Tunaambiwa imefichuka kuwa uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans dili la kumnasa nahodha wa Biashara United Abdul Jamid ama Abdul Majid wanamuita Mangalo, ambaye amekuwa akiwindwa kwa ukaribu na mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Simba Sport Club, kwamba imefichuka kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umeingilia dili la kumnasa nahodha wa Biashara United Abdulmajid Mangalo ambaye amekuwa akiwindwa na Simba Sport Club. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa karibu na sisi kabisa kupata taarifa zetu. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube kwa ajili ya kupata habari za michezo na burudani, ikiwa ni masaa 24 siku 7 za wiki. Basi tunaambiwa beki kisiki mikononi mwa Yanga. Naam. Ni kwamba hivi karibuni kocha mkuu wa Yanga Nabi aliwasilisha ripoti ya usajili ambapo miongoni mwa maeneo ambayo amehitaji yafanyiwe maboresho ni nafasi ya mlinzi wa kati, akitaka bonge la beki kuja kuwapa changamoto Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mpaka sasa Mangalo amebakisha mkataba miezi 7 tu ndani ya Biashara United, huku baadhi ya timu zikiwamo Simba na Yanga zikipigana vikumbo kumnasa nahodha huyo. Akizungumza na Talent Online TV, Mangalo alisema ni kweli kumekuwa na mawasiliano kati ya uongozi unaonisimamia na baadhi ya viongozi wa Yanga ambao wameulizia uwezekano wa kunisajili, lakini bado mazungumzo hayo yapo katika hatua za awali. Mkataba wangu na Biashara kwa sasa umesalia na muda wa miezi 7. Kuna timu mbalimbali ambazo zimeonesha nia ya kunihitaji kama mchezaji. Niko tayari kwa ajili ya changamoto mpya, na ikiwa kuna timu ambayo itafikia makubaliano na uongozi wangu na uongozi wangu wa Biashara, basi nipo tayari kusaini. Ndivyo aliweza kumaliza. Anaitwa Abdulmajid Mangalo, moja kati ya mabeki wazuri sana ndani pia ambaye unafuatilia michezo na mechi za Biashara, umetazama vizuri mchezo ule hata wa Simba ambapo aliweza kumfunga pale Dodoma nadhani ilikuwa mchezo wa pili kama sio wa tatu wa ligi kuu ya NBC. Aliweza kukichafua sana, alisumbua sana. Sawa, sasa unaambiwa Yanga wameingilia kati dili hilo na Simba walikuwa wanamhitaji vyema kabisa. Sasa sijui itakuwa ni vipi bwana. Kazi yetu ni kukusogezea tu habari zile ambazo zinajiri kunako viwanja mbalimbali vya michezo. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi huu ni wasaa wako wa kutembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube kwa ajili ya kupata habari za michezo na burudani. Sina la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.